Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, na leo tunaendelea hapa na simulizi ya Latifa dada wa kazi katika sehemu ya 9 na sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii. Ila mpenzi msikilizaji, tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ile ya 7 na sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 na 8 tuliweza kuona pale ambapo yule binti wa Kiarabu ambaye ni Nuraty yule alikuwa ameelekea pale nyumbani kwa Dula, na mwisho wa siku alikuwa akimueleza Dula mambo ya miaka kadhaa nyuma ambayo ilikuwa imepita na historia ambayo kidogo iliweza kumchanganya Dula kwa sababu hakutegemea kama kuna mtu alikuwa akifahamu siri ile. Nuraty alimwambia Dula pale kwamba kuna mtu aliweza kumpatia pete miaka 5 nyuma na walibadilishana pale na samaki. Sasa kitendo kile kiliweza kumsababisha Dula aweze kumuuliza huyo mwanamke ni nani na kwa nini ameweza kuyafahamu yote hayo. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kwenye sehemu ya 7 na sehemu ya 8, na hapa tunaendelea tena na sehemu ya 9 na ya 10 tujue nini ambacho kiliendelea. Vile vile mpenzi msikilizaji, kama wewe ndio mara yako ya kwanza umeingia hapa, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, usiache kumwalika mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Na mimi ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na leo mpenzi msikilizaji, basi ningependa kujua unasikiliza simulizi hii ya Latifa dada wa kazi ukiwa wapi? Achia komenti yako hapo. Unasikiliza Latifa dada wa kazi katika sehemu ya 9 na ya 10 ukiwa wapi? Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 9 na ya 10 Latifa dada wa kazi. Basi Dula baada ya kumuuliza pale Nuraty kwamba wewe ni nani, yani kama alikuwa ameshikwa na hamaki hivi, akujua yule mwanamke ameyajuaje yale yote yalikuwa yametokea kipindi cha nyuma wakati yeye yupo Mtwara. Dula, kama nilivyojitambulisha siku zile, jina langu mimi naitwa Nuraty, na sidhani kama siku zile ukulisikia jina langu vizuri nilivyokuwa nimejitambulisha. Alizungumza pale Nuraty na bado alikuwa akimtazama pale Dula. Jina lako mimi sijalisahau, ila nataka kujua ni vipi umeweza kuyajua haya yote. Alizungumza pale Dula na alikuwa akionyesha wasiwasi mkubwa sana. Dula, sidhani kama kipo cha kuzungumza na wewe zaidi ya kunipatia hiyo pete. Mimi sina cha kuongea kingine hapo, wala siwezi kujitambulisha tena. Dada, kusema kweli mpaka sasa sijajua chochote kuhusu ile pete ilipo. Sijui hata nilipotezaje. Lakini ukweli ni kwamba kama ulivyosema, kuna mtu alinipatia pete, lakini mpaka sasa sijajua huyo mtu yupo wapi. Na sikujua kwa nini alinipatia pete ya gharama kiasi kile, eti tubadilishane na samaki. Dada yangu, ile pete mimi nilidondosha siku ile ile ambayo nilipatiwa na yule mtu, na sikujua nimeidondoshaje, lakini sikufanikiwa kuja nayo hapa Dar es Salaam. Alizungumza pale Dula kwa wasiwasi, na kiukweli alishaanza kumwogopa pale Nuraty na kuhisi kwamba kile kiumbe akikuwa kiumbe cha kawaida. Oh, hii ni mbaya sana hii. Mbaya mno. Nuraty alijikuta akizungumza neno hilo kisha akasimama pale alipokuwa na kutoka pale nje ya chumba cha Dula. Na hata Dula alipotoka pale nje kuangalia hakuweza kabisa kumuona binti huyo ni wapi alipokuwa ameelekea. Dula alijikuta akishikwa pale na mshangao na asielewe Nuraty alikuwa ameondoka pale kwa sababu gani na wapi ambapo alipokuwa ameelekea binti huyo wa Kiarabu huyo. Kazi ninayo. Sijui huyu mwanamke ni nani. Mbona kama ananitishia amani hivi? Dula alijikuta akizungumza maneno hayo huku akikaa chini baada ya kukosa kabisa nguvu ya kuendelea pale kusimama. Sasa tutoke hapo kwa upande wa Dula tuelekee pale kwa upande wa Latifa dada wa kazi yule na Mr. Jackson. Bado hali iliendelea pale kwa vile vile.
Mr. Jackson bado alikuwa amemshika pale mkono Latifa, huku akitaka kujua ni nani. Kiukweli Mr. Jackson bado alikuwa haelewi harufu ambayo ilikuwa kwa binti huyo. Harufu hiyo haikuwa harufu ngeni, na ndio maana alijikuta akimuuliza swali hilo kwamba wewe ni nani? Kaka, mimi ni Latifa na sio mtu mwingine. Sijajua kwa nini unaniuliza swali kama hilo, aliuliza pale Latifa, huku bado mkono wake ukiwa umeshikwa pale na Mr. Jackson. Mme wangu, nini kinaendelea hapa? Sasa kabla Mr. Jackson hajamuuliza swali jingine Latifa, mke wake aliweza kufika pale na kukuta Mr. Jackson akiwa amemshika pale mkono Latifa. Mr. Jackson baada ya kumuona pale mke wake alimwachia mkono Latifa na kumruhusu aondoke pale. Basi baada ya Latifa kuondoka pale, mke wake alisogea karibu yake na kuanza kuongea naye pale kwa sauti ya kawaida, kwa sababu bado alikuwa hajamuelewa pale mume wake. Mke wangu, leo sipo sawa, ila sijajua kwa nini nipo hivi. Naomba uniache kwanza. Kama nikiwa sawa basi nitakwambia ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka niwe hivi. Ila kwa sasa naomba uniache nipumzike. Umenisikia mke wangu? Naomba uniache kwanza peke yangu, alisema pale Mr. Jackson kwa sauti ya utulivu sana, huku akimwangalia pale mke wake ambaye yeye alikuwa amesimama tu akimwangalia pale mume wake. Ya leo kali. Sasa huyu Latifa naye umemleta hapa kufanya nini? Aya, lakini ngoja mimi niondoke nisije nikaonekana ninanongwa bure, alisema pale Lilian na kuanza kuvuta hatua zake kuondoka. Mr. Jackson yeye wala hakumzuia pale mke wake kuondoka na wala hakuzungumza neno lolote lile zaidi ya kumwangalia tu pale mke wake ambaye ndiye alikuwa akifunga mlango pale wa kuingilia pale kibaraza cha juu ili aweze kuondoka. Basi Mr. Jackson aliweza pale kuvuta pumzi ndefu kisha akakaa pale kwenye kiti. Huyu Latifa mbona sijamuelewa? Ni nani? Chakula alichopika pamoja na harufu yake niliyoisikia, mbona imenikumbusha sehemu, imenikumbusha kitu, lakini mbona sikumbuki vizuri? Sikumbuki vizuri kabisa. Alijikuta akizungumza pale Mr. Jackson. Yaani kama Mr. Jackson hivi alikuwa na kumbukumbu fulani hivi. Ile harufu ambayo alikuwa ameisikia kutokea pale kwa Latifa, na yani kuna kama taswira fulani hivi ilikuwa ikimjia, na kama alikuwa akimuona mtu ambaye alikuwa akitamani kujua ni nani, lakini taswira ya mtu yule ilikuwa ikipotea, na akiwa peke yake muda mwingine anaweza kaiona, lakini ilikuwa inapotea complete. Yani na hiyo ilisababishwa na kile chakula ambacho alichokuwa amekila kile. Kuna kama kitu fulani hivi Latifa alikuwa amekiweka pale kwenye chakula cha Mr. Jackson, na kitu hicho alichokuwa amekiweka alikuwa ameambiwa aweke na yule binti wa Kiarabu ambaye ni Nuraty. Kwa hiyo Mr. Jackson mpaka muda huo alikuwa aelewi Latifa ni nani na kwa nini anatokewa na mauzauza ya namna ile. Sasa Mr. Jackson yeye alikuwa na wasiwasi wa hali ya juu, na japokuwa palikuwa na baridi ambalo lilikuwa limesababishwa pale na upepo uliokuwa unavuma kwa muda huo, lakini Mr. Jackson yeye alijikuta akijihisi joto na jasho lilikuwa likimtoka. Alikuwa akiwaza pale na kuwazua. Alijitahidi kuvuta kumbukumbu yake, lakini kitu pekee ambacho alichokuwa kikumbuka Mr. Jackson ni jina la Nuraty na sio kitu kingine. Hakuweza kukumbuka sura ya mwanamke huyo, ila aliweza kukumbuka tu jina, chakula, harufu, Nuraty. Mbona sikumbuki kingine? Mbona sikumbuki? Alijikuta akizungumza pale peke yake Mr. Jackson. Sasa wakati Mr. Jackson yeye akiwaza na kuwazua, Latifa yeye kwa wakati huo alikuwa chumbani kwake huku akiwa na Linda. Na Linda naye alikuwa na shauku kubwa sana la kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya shemeji yake pale na Latifa dada wa kazi.
Latifa, mbona shemeji amekuchukua na kukupeleka kule juu? Mlienda kufanya nini? Na kwa nini umerudi ukiwa hauna amani? Nini tatizo? Yalikuwa ni maswali kutokea kwa Linda ambayo alikuwa ameelekeza pale kwa Latifa. Lakini Latifa yeye alibaki tu amekaa kimya pale akimwangalia Linda. Ila kabla Latifa hajazungumza kitu chochote kile, macho yake yalijikuta akitoa mwanga mweupe ambao moja kwa moja mwanga ule uliweza pale kumfikia Linda na kujikuta akipanda pale kitandani. Linda wala kuzungumza kitu zaidi ya kulala pale kitandani. Latifa, umefanya kazi nzuri sana. Umefanya kazi nzuri mno. Kile chakula alichokula kitamtesa sana. Atafuta kumbukumbu yake, lakini itashindikana kwa sababu bado sijapata funguo ya kurudisha kumbukumbu yake vizuri. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa akizungumza pale baada ya Linda kulala. Latifa alipokuwa ameangalia ni nani ambaye alikuwa akizungumza, alimuona pale Nuraty akiwa amekaa pale kitandani. Basi Nuraty alisogea mpaka pale alipokuwa Latifa na kukaa karibu yake. Alipeleka pale mkono wake kwenye uso wa Latifa na kuanza kupitisha pale kiganja chake huku akizungumza kwa sauti ya upole. Latifa mdogo wangu, bado nahitaji msaada wako. Nahitaji niondoke na mme wangu pamoja na kizazi chetu chote kilichopo hapa. Siwezi kufanya kazi peke yangu bila ya kuwa na wewe. Najua kwamba Samir hana kumbukumbu yoyote ile juu ya kule alipotokea. Ila nataka nimrudishe mfalme wa ardhi yetu. Nataka nimrudishe mme wangu kwenye ardhi yetu. Samir ndio mtu anayehitajika kuliko mtu mwingine. Latifa, naomba tufanye kazi hii, alizungumza pale Nuraty, yule binti wa Kiarabu yule. Dada, mimi nitafanya kazi yako mpaka pale utakaporudi kwenu na mimi kunipeleka nyumbani kwetu. Na naamini kabisa kwamba Samir atarudi kwako kwa sababu hapa sio dunia yake. Dunia yake ni huko mlipotoka, alisema Latifa. Na alikuwa akimwangalia pale Nuraty ambaye yeye alitabasamu baada ya kusikia maneno matamu kutokea pale kwa binti Latifa. Lakini sasa wakati wakiwa bado wanaendelea pale kuzungumza, ghafla upepo mkali ukaanza kuvuma pale nje ya nyumba hiyo. Mvua kubwa nayo ilianza kunyesha na kusababisha umeme uweze kukatika. Hali sasa ya sintofahamu iliweza kutokea ndani ya nyumba ile. Lakini kwa upande wa Latifa pamoja na binti Nuraty, hakuna hata mmoja aliyekuwa na wasiwasi. Wao walikuwa wakielewa ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Sasa mara ulianza kuonekana moshi mweusi nje ya nyumba hiyo. Moja kwa moja moshi ule uliweza pale kuingia ndani na kuanza kutengeneza pale umbo la mtu. Moshi ule ulitengeneza umbo kama la yule mtu wa siku ya kwanza kabisa aliyekuwa ameingia pale kwenye chumba cha Latifa yule. Yule mtu mwembamba, lakini alikuwa na kichwa kikubwa, lakini bado alikuwa katika asili ya moshi ule ule, na mtu yule alikuwa akielea pale hewani. Macho yalikuwa aking'aa sana, hakuwa na pua wala mdomo. Latifa, pole kwa kazi ngumu iliyokuleta hapa. Latifa, wewe ndio mwenye majukumu ya kumsaidia Nuraty ili aweze kurudisha kizazi chetu, hasa mtoto wa mfalme ambaye ni Samir. Latifa, Samir anahitajika kuchukua nafasi ya baba yake, na Nuraty aweze kufanya shughuli hiyo kwa sababu huko sio kwake. Mwili wako wewe ndiyo mwili wake, damu yako ndiyo damu yake. Nuraty yupo ndani ya damu yako mpaka pale utakapomaliza kazi hii. Narudia tena Latifa, hakuna wa kumsaidia Nuraty kurudi na mume wake Samir bila ya wewe kufanya hivyo. Ya kupasa kutafuta funguo ili kumrudisha Samir kwenye hali yake. Inatakiwa atambue ni wapi alipotoka. Umenisikia Latifa? Kilizungumza kile kiumbe ambacho kilikuwa kimeingia hapo kwa muda huo, Na Nuraty pamoja na Latifa walibaki tu kimya wakiangalia kiumbe hicho ambacho kiukweli kilikuwa kikitisha sana, mpenzi msikilizaji. Yaani laiti kama ungekuwa unatembea usiku alafu ukakutana na kiumbe cha namna hiyo, kama wewe sio mvumilivu na kama sio shupavu kama mimi, basi unaweza kujikuta pale ukidondoka chini na kupoteza fahamu, kwa sababu kiumbe hicho kilikuwa kinatisha sana. Yaani mtu ogopa mtu ana pua, ana mdomo kwenye uso wake, ana macho tu peke yake, na macho yenyewe yalikuwa akitoa mwanga hivi. Yaani macho ambayo yalikuwa king'aa, lakini yeye alikuwa na umbo lenye asili ya moshi. Yaani kama alikuwa akielea hewani hivi. Latifa yupo na mimi, nami nipo na yeye. Lazima nirudi na mme wangu. Lazima nifanye juu chini niondoke na kizazi chetu, alisema pale Nuraty. Muda huo wote mvua ilikuwa ikiendelea pale kunyesha, huku radi zikiwa zimechanganya na kufanya hali iwe ya kutisha sana pale kwa muda ule. Basi kiumbe kile baada ya kumaliza kuzungumza pale, kiliamua kuondoka na kuwaacha pale ndani. Dada Nuraty, hii kazi tutaimaliza kwa pamoja. Acha nipumzike kwanza, alisema Latifa baada ya yule kiumbe kuondoka. Na ghafla macho yake yalianza kuwaka pale mithili ya jua, na Nuraty alipotea pale alipokuwa. Basi kwa upande wa Lilian bado alikuwa na maswali juu ya kile kitu ambacho kimemkuta mme wake. Hali ile ya utofauti kwa mme wake ambaye ni Mr. Jackson haikuwahi kabisa kutokea hata siku moja katika nyumba yao. Kiukweli Lilian alikuwa amechanganyikiwa sana na asijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha hali ile. Hakujua nini cha kufanya Lilian. Basi Lilian alianza kukumbuka miaka 5 nyuma, siku ambayo alikutana na mme wake ambaye ni Mr. Jackson. Siku hiyo ilikuwa hivi. Shoga, hii dunia ukipata mwanaume mwenye pesa ndio maisha yanakuwa mazuri, na sio kuwa na mwanaume ambaye hana pesa wala mvuto. Kweli shoga, yani mimi mwanaume ambaye hana pesa wa nini acha akafie huko? Au wewe Lilian unasemaje? Mimi kwa upande wangu mwanaume yoyote sawa tu, kikubwa anipende na kunijali. Pesa kwangu mimi sio tatizo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya mabinti watatu ambao miongoni mwao alikuwepo binti Lilian. Na Lilian alikuwa akikumbuka siku hiyo ambapo alipokuwa na marafiki zake mkoani Mtwara, alipokuwa akiishi na mjomba wake wakati alipokuwa akisoma chuo. Mada yao ya siku hiyo walikuwa wakizungumza kuhusu mwanaume mwenye pesa na mwanaume ambaye ana kitu, ni yupi anafaa kutengeneza naye mahusiano. Ilikuwa ni mada ambayo ilidumu kwa muda mrefu, huku Lilian pekee ndiye alikuwa akitetea kwamba mwanaume yoyote kwake sawa tu. Sasa wakati Lilian pamoja na marafiki zake wakiendelea pale na mazungumzo, na ilikuwa pale mbele ya kibaraza cha kina Lilian, ndipo alipomuona mwanaume mmoja akifika katika maeneo yale. Mwanaume huyo alionekana amechoka sana, na mkononi mwake alikuwa ameshikilia mfuko ambao haukujulikana ulikuwa na kitu gani ndani yake. Basi mtu yule aliwasogelea pale wakina Lilian, huko kila mmoja akionyesha kutokumtambua mtu huyo. Samani sana wakina dada, habari zenu, alisalimia mtu huyo baada ya kufika pale. Salama kaka, walitikia wanawake wale watatu, na kila mmoja alikuwa akimwangalia huyo mtu ni nani. Samani dada zangu, mimi nina shida, naomba mnisaidie kukaanga hizi samaki zangu. Kiukweli nina njaa sana na nimevumilia kwa muda mrefu, ila sidhani kama nitaendelea tena kuvumilia, alizungumza mtu huyo kwa sauti ya chini. Makubwa watu wengine bwana, eti unaomba ukaangiwe samaki, utadhani umeleta mafuta. Ha! Watu wanashangaza, alizungumza mmoja mabinti wale ambao walikuwa na Lilian na kusababisha mwenzake pale aweze kudakia.
Ndo hata mimi namshangaa eti nikangie samaki. Ha! Utadhani hata umechangia kiberiti basi, alisema pale rafiki yake na Lilian. Na kiukweli mtu yule alijisikia vibaya sana na kuanza kuondoka baada ya kuona kwamba alikuwa amekosa pale msaada. Lakini Lilian ambaye alikuwa tofauti kabisa na wenzake aliamua kumzuia mtu huyo na kuchukua wale samaki. Alimwandalia vizuri kabisa na mwisho siku alimpikia pale na ugali ili aweze kula. Basi baada ya kuletewa samaki wale pamoja na ugali, mtu yule hakuweza kabisa kuamini kilichotokea. Asante sana dada yangu, wewe ni mkarimu sana eh? Usijali kaka, mimi naitwa Lilian, sijui mwenzangu naitwa nani, alizungumza pale Lilian, na alikuwa akimwangalia mtu huyo ambaye alikuwa ndo kwanza ameanza kula. Mimi naitwa naitwa Jackson Kavishe, hilo ndio jina langu, alizungumza mtu huyo huku akikwepesha macho yake kumtazama pale Lilian. Basi Lilian alibaki akimwangalia kijana huyo ambaye alikuwa amejitambulisha pale kwa jina la Mr. Jackson, na aliamua kumuuliza pale swali jingine. Wewe ni mwenyeji wa hapa Mtwara? Hapana, mimi sio mwenyeji wa hapa, bali mimi natokea mkoani Kilimanjaro. Oh, kwa hiyo Mtwara umekuja kufanya nini? Ila samahani sana kwa maswali yangu, aliuliza pale Lilian, na alijikuta akiwa na hamu sana ya kumfahamu mtu huyo. Na Lilian alikuwa ameshasahau kabisa kwamba alikuwa amewacha pale marafiki zake wakimsubiri ili waweze kuendelea pale na maongezi yao. Dada, naomba nile kwanza alafu tutaendelea kuongea zaidi, alisema pale Jackson huku akiendelea kupata chakula. Basi baada ya Jackson kuzungumza neno hilo, Lilian aliamua pale kuondoka na kuelekea pale walipokuwa rafiki zake. Ila Lilian alionekana akiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kumjua mtu huyo. Na hata alipokuwa pale na marafiki zake, alijikuta akimtazama Jackson kwa macho ya chini chini. Kitendo kile kilifanya wenzake wamwangalie pale Lilian na hawakuweza kabisa kumuelewa, kwa sababu muda mwingi alikuwa akimwangalia pale Mr. Jackson ambaye kwa muda huo alikuwa kila chakula. Shoga, usitake kutuambia kwamba tayari umeshampenda kaka wa watu, maana sio kwa kumwangalia hivyo, alisema pale mmoja marafiki zake ambaye alishindwa kabisa kuvumilia. Hata mimi namshangaa, yani amegandisha macho kumwangalia kaka wa watu kama anataka kummeza. He, he. Halo. Alisema pale mwingine, na kicheko kiliweza kutawala katika eneo lile. Lakini hiyo wala haikumshtua pale Lilian, sababu bado alikuwa akiendelea pale kumwangalia Jackson kwa muda huo, na Jackson kwa muda ule alikuwa ameshamaliza pale kupata chakula. Basi Lilian alijikuta tu akiachia pale tabasamu, na wala akujua ile furaha ilikuwa imetokea wapi. Na hata wenzake walibaki tu akimwangalia wasimuelewe shoga yao alikuwa amekumbwa pale na kitu gani. Lili, aliita mwenzake huku akimshika bega baada ya kuona Lilian akiwa kimya. Be? Lili, nini kimetokea? Mbona unamtazama kaka wa watu namna hiyo? Aliuliza rafiki yake, na kumfanya Lilian ashtuke sana na kuonekana kama mtu ambaye alikuwa mbali sana kimawazo. Hamna kitu, ngoja nikatoe vyombo kwanza, alisema Lilian na kusimama kiasi kwamba wenzake walishindwa kabisa kumuelewa. Basi baada ya kusimama alisogea mpaka pale alipokuwa Jackson na kuanza kukusanya vyombo kwa ajili ya kuvipeleka sehemu husika. Asante kwa chakula Lilian, alisema Jackson, na alikuwa akimwangalia Lilian ambaye alikuwa akitabasamu tu. Usijali kaka, karibu tena. Nashukuru sana dada yangu, Hakika wewe ni mwanamke mkarimu sana, na sikutegemea kama ningekutana na mtu kama wewe. Lilian, kama ukiendelea na moyo huo, basi utajifungulia milango ya neema katika maisha yako. Nashukuru sana kwa wema wako. Nimeshiba sasa, naweza nikaenda, alisema Jackson kwa sauti ya utulivu, na huku akimwangalia Lilian ambaye kwa muda huo alikuwa amesimama na alikuwa akimwangalia pale Mr. Jackson. Lilian yeye wala kuzungumza kitu zaidi ya kutabasamu na kumwangalia pale Jackson usoni. Alirudisha pale vile vyombo kisha akatoka nje na kumkuta Jackson akiwa amesimama kwa ajili ya kuondoka. Asante sana Lilian. Acha mimi niende, ila natumai tutaonana tena, alisema pale Jackson. Kisha akawaangalia rafiki zake na Lilian, alafu akawaambia, asanteni sana kwa kuchagua rafiki mzuri anayejua thamani ya mtu. Mmejua kuchagua rafiki mwema, alisema pale Mr. Jackson, na alikuwa akimwangalia Lilian ambaye kwa muda huo alikuwa akitabasamu na kuangalia pembeni. Basi baada ya Jackson kuzungumza maneno hayo, aliamua kuondoka pale na kumwacha Lilian akimwangalia tu. Hata alipokuwa akigeuka bado alimuona Lilian alikuwa akimwangalia. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Lilian hakujua ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ajikute akimwangalia Jackson kwa macho ya namna ile. Lilian, mke wangu. Ilikuwa ni sauti nzito ambayo ilimtoa Lilian kwenye kumbukumbu ile ya siku ambayo alikutana na Mr. Jackson. Lilian alikuwa kwenye lindi la mawazo baada ya hali ya sintofahamu kutokea pale nyumbani kwake kwa mme wake. Kitendo ambacho alichokuwa amekifanya mme wake kilimkosesha kabisa amani siku hiyo na kujikuta akiwa mbali kabisa kimawazo. Alikuwa akikumbuka miaka 5 nyuma jinsi alivyokuwa amekutana pale na Mr. Jackson. Be mme wangu, aliitika pale Lilian baada ya kumuona Mr. Jackson akiwa pale karibu yake. Nisamehe sana mke wangu kwa yaliyotokea leo. Naomba tulale alafu kesho tutazungumza vizuri, alisema pale Mr. Jackson. Na Lilian yeye alimwangalia pasipo kuzungumza kitu. Basi Mr. Jackson anapanda pale kitandani bila hata ya kumsumbua pale mke wake. Lakini usiku wa manane Mr. Jackson alijikuta akiota ndoto ambayo ilimshtua sana. Jackson aliota yupo kwenye kundi kubwa la watu, na watu hao walikuwa wakiimba nyimbo ambazo zilikuwa zikimsifu yeye. Watu wale walikuwa na asili ya Kiarabu, na hata yeye mwili wake ulikuwa umebadilika na kuwa katika asili hiyo. Yaani inamaanisha kwamba Mr. Jackson naye alikuwa katika muonekano ule wa Kiarabu na alikuwa amezungukwa na watu. Basi watu wale waliendelea pale kuimba, huku Jackson naye akitembea taratibu kuelekea kwenye jumba kubwa la kifalme ambalo lilikuwa katika eneo hilo. Idadi ya watu ilizidi kuongezeka na kufanya sauti ile iweze kuwa kubwa zaidi. Sasa kwa mbali Mr. Jackson alimuona mwanamke akiwa ameongozana na baadhi ya watu wakija pale mbele yake. Jackson aliweza kabisa kumtambua mwanamke yule ni nani. Alikuwa ni binti mzuri wa Kiarabu na alikuwa ameongozana na watu ambao Mr. Jackson aliweza kabisa kuwatambua watu wale. Watu wale waliweza kumsogelea pale Mr. Jackson karibu kidogo na kusimama. Ila yule binti ndiye aliweza kutoka pale miongoni mwa watu wale na kuanza kusogea pale alipokuwa Mr. Jackson. Basi Jackson naye alikuwa akisogea kumfuata binti huyo. Na mdomo wa Mr. Jackson ulionekana kama kucheza cheza hivi kuonyesha ishara kwamba kuna neno alikuwa akitaka pale kulizungumza. Nuraty, aliita pale Mr. Jackson baada ya kusogea karibu kabisa na binti yule. Karibu Samir, alizungumza yule binti, na kwa wakati ule alikuwa akiachia pale machozi ya furaha. Samir, Alijikuta pale akisema Mr. Jackson. Na mwisho wa siku alijikuta akishtuka katika usingizi baada ya kuita jina hilo. Alijikuta jasho likianza kumtoka, na wakati huo alikuwa amekaa pale kitako. Mke wake naye alikuwa ameshaamka na kuanza kumwangalia pale mume wake jinsi alivyokuwa katika hali ile. Sasa wakati sintofahamu ikitokea pale kwa upande wa Mr. Jackson pamoja na mke wake, kwa upande wa Latifa alijikuta akishtuka pia kutokea usingizini baada ya kusikia mtu akiita pale jina la Samir. Latifa alibaki pale akiwa amekaa kitandani na alikuwa akimwangalia Linda ambaye bado alikuwa kwenye usingizi mzito. Lakini sasa wakati Latifa akimwangalia pale Linda, alijikuta akiiona ile ndoto yote ambayo alikuwa ameiota pale Mr. Jackson. Basi Latifa alikaa pale kwa makini sana kuangalia jinsi matukio yalivyokuwa akienda. Alimwona pale Mr. Jackson akiwa amezungukwa na watu katika jumba hilo kubwa la kifalme, na aliweza kumuona yule binti wa Kiarabu ambaye ni Nuraty akisogea pale karibu yake, na mwisho siku aliweza pale kumuita jina. Na kitendo cha Mr. Jackson kusema jina la Samir, hapo ndipo ndoto iliweza kukatika ndoto ile. Kwa hiyo Latifa aliweza kujua ni nani ambaye alikuwa ameliita jina hilo. Basi baada ya kuona Mr. Jackson akiwa ameliita jina hilo, Latifa aliinuka pale na kuelekea kwenye begi lake, kisha akafungua na kuchukua zile chupa mbili. Alizifungua chupa zile na kunywa maji yaliyopo ndani yake. Latifa alijikuta akikunja uso wake kwa uchungu kidogo. Latifa, kazi yetu inakwenda kukamilika siku sio nyingi. Ilikuwa ni sauti ya Nuraty na ilikuwa ikimwambia hivyo Latifa. Ndio maana nimekuita hapa dada. Naona sasa ameanza kukumbuka jina lake, alisema pale Latifa, na alikuwa akitabasamu sasa. Latifa, nashukuru sana kwa hilo, ila funguo ya kumrudisha kule alipotoka ni lazima ipatikane. Jackson atakumbuka mambo machache tu, ila hawezi kukumbuka yote. Chakula ulichompa kimeweza kumkumbusha baadhi ya mambo, na atazidi kukumbuka mambo mengi zaidi pindi ukiendelea kumpatia chakula hicho. Jina langu mimi litakuwa linapita kwenye akili yake mara kwa mara, lakini sura yangu itakuwa inampotea kila muda. Jackson atakumbuka mimi ni nani pindi tu tutakapokuwa tumepata funguo hiyo. Atakumbuka kwamba mimi hapa ndio mkewe, alisema pale Nuraty. Na kwa muda huo alikuwa amekaa pale kitandani alipokuwa amekaa Latifa. Sasa dada, hiyo funguo utaipata vipi? Na wakati unasema kwamba huyo Dula hana tena. Latifa, inatakiwa tusafiri mimi na wewe, alisema pale Nuraty, na alikuwa akimwangalia Latifa ambaye alishtuka kidogo baada ya kusikia swala la kusafiri. Kusafiri? Kusafiri kwenda wapi Nuraty? Latifa, inatakiwa mimi na wewe twende Mtwara kwa ajili ya kwenda kutafuta hiyo funguo ambayo nahitaji mimi. Sina muda mwingi wa kuendelea kuishi hapa, na kama unavyoona damu yangu inazidi kupungua kila leo, alisema pale Nuraty, na kufanya Latifa asimuelewe kwa muda huo. Sijakuelewa dada, unamaanisha nini kusema kwamba damu yako inapungua kila siku? Aliuliza pale Latifa, na Nuraty yeye alishia kutabasamu baada ya Latifa kuuliza swali lile. Alinyosha mkono wake na kumuonyesha ishara Latifa kwamba aweze kumpatia chupa zile mbili za maji zile. Latifa, hizi chupa unazoziona ndio zimebeba damu yangu. Kila unapokunywa maji ya chupa hizi unaniongezea uhai na kufanya niendelee kuishi hapa kwenye dunia yenu. Hebu angalia uchache wa damu zilizobaki kwenye chupa hizi. Lazima nifanye haraka niweze kuondoka na Samir, alisema pale Nuraty. Na Latifa alibaki tu akimwangalia pale Nuraty kwa huruma Baada ya kuona kweli chupa ambazo alizokuwa amezishika pale zilikuwa na maji machache sana. Na basi Latifa alibaki tu akimwangalia pale Nuraty ambaye kiukweli alikuwa akionyesha sana huruma. Yaani mpenzi msikilizaji, kwa hivi yale maji ambayo Latifa mara nyingi huwa anakunywa kumbe ndiyo damu ambayo inasababisha Nuraty aweze kuendelea kusurvive katika dunia yetu hii. Kwa hiyo kama yale maji basi yakiisha, na yeye uhai wake unaweza ukaishia hapa hapa pasipo kurudi huko alipokuwa ametoka. Kwa hiyo kitendo cha Latifa sasa kuambiwa kwamba ile ilikuwa ni damu ya Nuraty kiukweli kiliweza kumtia pale roho ya imani, na alikuwa ameshamzoea sana Nuraty. Kwa hiyo kumpoteza ilikuwa ni ngumu sana kwake. Haikuwa jambo rahisi kumpoteza Nuraty. Kwa hiyo dada Nuraty, tunafanyaje? Aliuliza pale Latifa baada ya kuwaza kwa muda. Latifa, hakuna namna zaidi ya kuelekea Mtwara. Sawa dada, tutakwenda wote Mtwara na nakuahidi kwamba tutapata funguo ya kumrudisha saa, alisema pale Latifa, lakini alijikuta pale akiishia njiani baada ya kushtuliwa pale na sauti ya Linda. Latifa, unataka kwenda Mtwara kufanya nini? Na huyu ni nani? Kiukweli mpenzi msikilizaji, maswali ya Linda yaliweza kuwafanya pale Nuraty pamoja na Latifa waweze kushtuka sana. Walijikuta akitazama pale kitandani na kumwona Linda akiwa amekaa pale kitako, na alikuwa akiwaangalia pale kwa zamu. Hapakuwa tena na kificho hapo, kwa sababu Linda aliweza kuwaona wote wawili kwa pamoja. Latifa, na kuuliza tena, huyu ni nani? Na kwenda kumuita dada, alisema pale Linda huku akitoka pale kitandani kwa ajili ya kwenda pale kumuita dada yake baada ya kumwona Latifa akiwa pale na binti Nuraty. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Linda ameweza kuwashuhudia Latifa akiwa na Nuraty, na walikuwa wakipanga mipango ya kuelekea Mtwara kwa ajili ya kwenda kuchukua hiyo funguo ambayo walikuwa wakiamini kabisa kwamba itaweza kumrudisha huyo Samir katika ulimwengu wao. Na kwa upande mwingine tumeweza kuona sintofahamu bado ikiwa inaendelea pale kwa Mr. Jackson pamoja na mke wake ambaye ni Lilian, na tumeona Lilian akiwa anakumbuka jinsi alivyokuwa amekutana na Mr. Jackson kwa mara ya kwanza. Sasa nini ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Latifa dada wa kazi? Basi mpenzi msikilizaji, tuendelee kufuatilia simulizi hii ili tuweze kujua, je, ni kweli Linda atakwenda kumwambia dada yake juu ya kitu ambacho alichokuwa amekiona pale chumbani kwao? Basi tukutane hapa katika sehemu ya 11 na sehemu ya 12 ya simulizi yetu hii. Na vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hilo neno subscribe ili uwe unapata simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Na mimi ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti na vile vile ambaye ndiye mwandishi wa simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi mimi niseme kwamba sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba tukutane tena katika sehemu ya 11 na sehemu ya 12 simulizi Latifa dada wa kazi. Basi niseme bye bye na siku njema.